Jamii ya kifugaji imetakiwa kudumisha mila na kuangalia upya namna ya kuteua viongozi wa mila, yaani malaigwanani, ambao sasa wanadaiwa kuwa wengi katika jamii. Rai hiyo imetolewa na diwani wa kata ya Sepeko Mheshimiwa Kimai akitoa hotuba yake katika sherehe ya kijamii iliyohusisha kuchinjwa kwa dume la rika la Irmegoliki iliyofanyika katika kata ya Sepeko wilayani Monduli. Mheshimiwa Kimai amesema wadhifa huo wa laigwanani ni wadhifa nyeti, hivyo kuna haja ya kuangalia namna bora ya kuwachagua viongozi hao ili kuipa heshima nafasi hiyo katika jamii. Ametoa maoni yake kuwa itapendeza kama angechaguliwa hata kutoka koo mbili, yaani Molel na Laizer.
Kwa heshima kubwa sana tenkanyit sapuk naleng aomon laiguanak kituak ilo le mila kwamba eniwezekana ndio ipungusai laiguanak le mila metaa kumok naleng. Viongozi wa kimila, kwa heshima kubwa, naomba nitoe heshima kubwa kwamba viongozi wa kimila wamekuwa wengi sana. Kila boma laiguanani wa mila anatoka. Ikiwezekana basi itoke malaiguanani wawili kila ukoo, ukoo wa Molel na ukoo wa Laizer, ili viongozi wa mila waweze kutusaidia, kwa sababu egira aishuka enkanyit tiatua laiguanak lang lorkuak lormaasai torbae etaa kumok naleng tiatua jamii ormaasai, kwa sababu mkiwa wengi ina maana ni siasa ndio inaingia, mekure etii enkanyit. Aomonu ichukuliwe hiyo, na naomba viongozi wangu wa kimila minchukulia ajo kwamba etaara yiok oldiwani le Sepeko. Nimetoa ushauri. Ushauri akatoomonu aitau ajo nendeni. Bahati nzuri olaiguanani le Lenkilasi yuko hapa, olaiguanani Lormegoliki yuko hapa, olaiguanani Lolnyangulo yuko hapa, na oloiboni mkuu yuko hapa. Naomba nitoe ushauri huo kwa viongozi wetu wa kimila.
Aidha, amewataka malaigwanani wanaochaguliwa hivi sasa kuendelea kujali na kuipa elimu nafasi katika utendaji wao, huku akimpongeza laigwanani wa rika ya Nyangulo kwa kuongoza kidigitali na kumtaka laigwanani wa rika hiyo ya Irmegoliki kuweka nia ya kuongoza kidigitali zaidi.
Sarabika, lakini wanaendesha mila yao. Wakati anaendesha mila yao bado tena wanaingia teknolojia ya kidunia ambaye ore faida natii enkerai naa peetum elimu. Ore faida natii oltung'ani naa peetum elimu. Sasa ichelewa tapala nkakui la papa iltung'anak lesiritai laputalang, kake ore taata nji kupitia ena lelero ake enye kulo tung'anak kunyinyi ndio jamii inayokwenda kuendesha mambo kidijitali. Entoosh inkaik. Aiamini ajo ore olaiguanani Lolnyangulo anaendesha rika lake kisasa, na naamini kwamba wa pili atakayeendesha rika lake kisasa ni laiguanani wa rika la Irmegoliki.
Sisi wakati tunakuwa Walaigwana ni wa boma letu. Nilipokuwa West Kilimanjaro alikuwa anatoka Arusha pale kwa Mrombo, anatoka kule kuja West amme kumoraba. Akija akisema reda na ni deba yegetinolo. Kwa nini? Kwa sababu walikuwa wachache na wanasikilizwa. Kwa hiyo niwaombe, kama mtalichukua hii kwa uzito wake, muichukue kama wenzenu walivyosema, sio kama mimi nilivyosema.
Lakini kwa kufika hapo nitoe shukrani kwa kupongeza rika langu Iltuati kwa sababu wamenipa ushirikiano baada ya Menyela Yoko niomba kwamba tunaomba tunashukuru tunafanya, kwa sababu mgeni rasmi, sisi jamii yetu ina protocol kali sana.